Usiposti kwenye peji yako ya Instagram au ukurasa wako wa biashara kabla hujafanya haya mambo matatu. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba umeenda kwenye setting. Yes, baada ya kuingia kwenye setting, nenda kwenye creator tools pamoja na control. Yes. Baada ya hapo, ingia kwenye add your new professional account. Yes, ina maana hapa kwamba utahakikisha kwamba account yako imekuwa ya professional. Baada ya hapo, au utaweka iwe ya business. Ina maana ukiwa account yako ikiwa ya business, ina maana ni account ya biashara. Okay, jambo la pili, hakikisha kwamba unaenda kwenye editing, then unaenda kwenye category, then unaenda kuseti category ambayo unaitaka. Mfano mimi hapa nimeweka ya entrepreneur kwa sababu ni mfanyabiashara, then make sure kwamba uko displayed on kwamba hiyo account yako ni ya biashara, ina maana pale kwenye profile inaonekana. Hatua ya tatu, unaenda kwenye account center kama hapo hivyo. Baada ya kwenda kwenye account center, nenda kwenye information and permission. Yes, baada ya hapo naenda kwenye ku clear previous activity, ku make sure kwamba your account yako iko safe na haiko tracked na location yako. Kwa hiyo fanya haya mambo matatu ili kuhakikisha kwamba account yako iko salama. So follow me for more tips za kuendelea kufanya biashara mtandaoni na share na marafiki ili uendelee kujionea fursa mbalimbali kutoka Eagle Business.